Kuna siku moyo wangu uliruka juu mawinguni kama liquid, nikajua umedondoka ise. Sijui ningefanyaje mie. Furaha ikizidi bwana, unajua tumetofautiana. Mwingine furaha ikizidi viungo vyake vya mwili vinalegea. Mwingine vinakakamaa. Mie moyo wangu huwa unaruka juu kama siku ile vijana wa Kikongo waliponiambia makala zangu ni injili iliyokuja kuwakomboa wa Kongo, na maandiko yangu yapaswa kuwa Biblia ya Afrika. Nikawaambia acheni utani bwana. Kivipi? Wakaendelea. Sikiliza muzee, wananiita muzee. Makala zako zimekata minyororo ya ujinga kichwani yenye shetani alitufunga bakongomani. Sasa tumegundua thamani yetu. Sisi ni matajiri tunaojenga Ulaya na kusahau kwetu. Makala yako ya Kongo ikikombolewa Afrika nzima itakuwa huru. Imetusukuma na sisi kuhubiri injili ya ukombozi wa fikra kwa wakongomani wote. Tuko na umoja wetu, unaitwa Sauti Yetu. Tumejumuika wakongomani waishio ndani na nje ya Kongo. Mwenyekiti wetu ni Ramadhan. Kilichonivutia kutoka kwa vijana hawa, hadi tukaamua kungurumisha makala hii ni ile hali ya kugundua. Uoga wao ndo kifo chao. Wameacha kuogopa. Sasa wanaelimisha na wenzao waache kuogopa. Waikomboe na kuijenga Kongo. Ingawa tatizo la uoga sio la Wakongo tu. Hili ni tatizo la Afrika nzima. Waafrika tumezidi uoga hadi kuruhusu wageni kuja kutulinda. Wanaitwa walinzi wa amani kutoka Umoja wa Mataifa. Wako pale tangu Lumumba ayeyushwe kwenye pipa la tindikali. Hadi leo amani Kongo hakuna. Karibu mikoa yote ya Kongo. Wanaandamana walinzi hawa amani waondoke. Kutegemea amani yetu kulindwa na UN ni sawa na kusubiri ofa ya bia kutoka kwa shetani. Lazima ukaenywe kuzimuni, maana vya shetani huliwa kuzimuni. Kongo haina walinda amani. Kongo inawalinda fujo kwa sababu palipo na fujo kuna ulaji bwana. Na hiyo ndiyo kazi ya wakubwa. Kulia na kusaza kwenye vurugu. Eti hadi wa China wako Kongo wanalinda amani. Afrika, are you serious? Hiki ndicho kinawaudhi vijana hawa, na kisha kujitoa muhanga kuihubiri injili ya ukombozi wa fikra bila kuogopa. Hawa waleta fujo kwa jina la kulinda amani lazima tuwakatae. Tena kwa hisia na utashi kutoka moyoni. Yaani tunawazila. Hili linawezekana Wakongo wakitoka kwenye giza la ujinga wakaingia kwenye nuru ya fikra. Hii itawasaidia kumtambua adui sahihi na kumshughulikia. Sasa bakongomani sasa hivi wanapambana na adui tofauti. Adui wa Kongo sio Mnyamulenge. Adui wa Kongo yuko nyuma ya Mnyamulenge. Kumjua huyo lazima minyororo ya ujinga ikatwe. Na hiyo ndo kazi ya hawa vijana wa Sauti Yangu. Kuikata minyororo ya ujinga kwenye vichwa vya Kongo na Afrika yote, ili wamjue adui yao wampige roba la mbao. Sasa basi wanaikataje minyororo hiyo peke yao? Peke yao hawawezi. Afrika tuwape sapoti, maana umoja ni nguvu, utengano ni kifo. Tuwasaidie vijana hawa kujenga itikadi ya nchi yao. Kongo haina itikadi. Kwani itikadi ya Kongo ni ipi basi? Labda kulabata na kucheza ndomboro ya soro. Hata polisi nao hawako nyuma katika kunyonga. Tanzania walabata wanaitwa pedeshe ndama mutoto ya ng'ombe. Wallahi, Kongo imechanganyikiwa. Kwani wa Kongo wanaongea lugha gani? Wachache wanaongea lugha za nyumbani na wengi za kigeni. Na huo ndiyo ujanja. Kuongea lugha usioijua. Sikiliza, katika mvurugiko wa lugha hapawezi kuwa salama. Hata wajenzi wa mnara wa Babeli walifeli sababu ya mvurugano wa lugha. Usemi wa Wakongo umeshavurugika kitambo. Kongo ni uwanja wa fujo. Itikadi ya Kongo ni kula kwa fujo, kulala kwa fujo, kuoa kwa fujo, kufa kwa fujo na burudani kwa fujo yani. Bila fujo Kongo unalala njaa. Ajabu sana yani.
Wamarekani waliunda taifa lao kwa kusimamisha lugha moja. Inaitwa American English. Japo wameiba mengi kutoka Uingereza lakini ni lugha yao. Tanzania imesimama kwa lugha moja, Kiswahili. Nakumbuka mwaka 1963 Nyerere alipomtembelea Rais John F. Kennedy wa Marekani, alimwambia bro, nataka niunde Tanganyika yenye nguvu kama Marekani. Na kweli Nyerere akaisimamisha Tanganyika yenye nguvu kwa usemi moja, Kiswahili. Sasa Kongo mnashindwa nini kuwa na lugha moja? Tumieni hata Kiswahili basi kama mnaona nuksi kuungana kwa Lingala. Kibebeni Kiswahili kiwabebe. Lugha ni gundi ya nchi, itikadi ni moyo wa nchi. Kongo inawaka moto kwa sababu haina vyote. Ni sawa na mbwa aliyekatwa mkia. Muda umefika. Vijana wamepiga kipenga, wa Kongo ingieni uwanjani. Chezeni mpira, hata kama hamna viatu vyenye njumu na bukta fupi. Chezeni hata na kanzu na bikini bwana. Muda wa kumiliki nchi yenu ni sasa. Unganeni mkate kiu ya hawa vijana. Kiu ya kuona injili ya ukombozi wa fikra inahubiriwa kila kona ya Kongo. Kazi yetu Afrika ni kushiriki kwa hali na mali kama alivyoshiriki Nyerere wa Tanzania katika kuzikomboa Msumbiji, Malawi, Zambia, Namibia, Zimbabwe na Afrika Kusini. Shiriki hata kwa dorari na shilingi, shiriki kwa nguvu na jasho. Shiriki kwa kifo na mauti. Shiriki kuikomboa Kongo. Kongo ni Afrika na Afrika ni Kongo. Shiriki katika kunoa bongo za Wakongo wajitambue kama jiwe linoavo kisu. Kumbuka mwenye kisu kikali ndo anayekula nyama. Huu ni ukombozi wa fikra. Utafuteni huu kwanza, alisema Dennis Mpagaze, mwandishi wa kitabu cha ukombozi wa fikra za Mwafrika. Wazalendo hatuamini katika mabomu, risasi, visu na mikuki. Amani haiji kwa mtutu wa bunduki. Kazi ya bunduki ni kumnufaisha muuzaji. Amani ni utashi, sio fosi. Na utashi huanzia kwenye kichwa safi kabisa. Uzuri wa hawa vijana wa sauti yangu wamegundua kwamba ujinga wao ndio mauti yao. Ujinga ni nusu ya kifo, nusu kaputi. Vijana wameapa kuachana nao. Kukata ujinga kwa dhati na utashi ni hatua moja kuelekea ushindi. Vijana wanasema kuendelea kuishi nusu watu katika nchi kamili ni ujinga halafu shamba. Misaada ni sehemu ya kuwapumbaza watu.